Nauliza Dr. Oburu Odinga ako wapi? Mulimpeleka wapi?
India.
Na nani aliongea na Dr. Oburu Odinga wa mwisho? Na walisema nini?
Nuru Okanga.
Tulikuwa tunaongea tunaambia Daktari Oburu, wachana na madafu, ukakuwa na appetite imepanda kwa mdomo. Koro sani Oburu unatupea stress. Kama baba anakuita Oburu, usiende. Oburu tamri, kataa kufuata baba saa hii. Si wewe ndio youth leader? Kataa. Ya pili, mimi ndio Kimbikimbi. Kitu ya kwanza yenye mimi nasema, nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutuletea mvua Nairobi. But kitu ya kwanza nimeona watu wakisema ati William Odhiambo anaenda nyumbani. Eh? Mimi for the look of things, William Ruto ako na ni wa kudumu. William Ruto ni 10 10 bila break. Ya pili, ninauliza Dr. Oburu Odinga ako wapi? Mulimpeleka wapi?
India.
Na nani aliongea na Dr. Oburu Odinga wa mwisho? Na walisema nini?
Nuru Okanga.
Tulikuwa tunaongea tunaambia Daktari Oburu, wachana na madafu, ukakuwa na appetite imepanda kwa mdomo. Koro sani Oburu unatupea stress. Kama baba anakuita Oburu, usiende. Oburu tamri, kataa kufuata baba saa hii. Si wewe ndio youth leader? Kataa. Ya pili, nasikia watu wakisema Nairobi kama ni chafu ni Sakaja. Mnataka Sakaja afagie barabara mpaka kwenyu?
Ndio.
Usafi inaanzia kwako.
Hakuna.
Si lazima Sakaja kuja ose kwenyu. Mbunge wenyu anafanya nini? Citizen kidole, kadole. Kadole kwa kazi mzuri. Hapa Jacaranda ni eneo bunge ya Embakasi East. Tuko na MP, tuko na MCA.
Usichome.
Kazi ya MCA ni kuoversight. Kazi ya MP, kila mtu ako na kazi yake. Kwa mfano, Eh?
MP ni gani? MP ni gani?
Ni ya mama yako. Kitu ya kwanza yenye nasema, kitu ya kwanza, barabara ziko na mashimo. Ukitoka hapa, ukiingia hapa Soweto, ukielekea Riverbank, ni eneo bunge ya Embakasi East na tuko na mbunge.
Super.
Kazi ya mbunge ni kusema Linda Kiang'oa. Bwana, Kila mtu ataelektiwa raundi kulingana na nini imefanyia Wakenya.
Umetumwa.
Uwe wewe ni nani, unatoka wapi, wewe ni mtoto wa nani, we don't care. Mtu mwenye anaenda elected unopposed ni William Samoei Odhiambo Arap Ruto.
Amefanya nini?
Anaenda unopposed, afanye kazi, asifanye, anaenda unopposed kama president wa Kenya. Na kuna mwenye Sugoi ni yenyu bwana, usiongee hapa tena. We Mbukusu, tuheshimiane. Nikimalizia, nyota ya Sifuna imezima, nyota imeenda. Saa hii Sifuna ameanza kutafuta watu kama sisi. Niongelee kidogo. Hakuna. Utaongelea mtu ngati hata ikawa ya 10 bob hanunui. Haya, kama nasema uongo, watu wenye wanafuata Sifuna, nionyeshe mgani amewahi kukutana na M-Pesa ya Sifuna? Ngati. Ngati. Na ukiwaona wanaitana tu Oriani, ni marefu, singo ni refu kuliko kichwa. Anyway, sijataja mtu. Ya mwisho, Mama Suluhu Samia Hassan. Sisi kama wana Kenya tunakukaribisha sana Kenya. Tumeona uko na mpango mzuri na umeingia kwa hii ajenda 10 ya kwenda Singapore. Sisi tunataka intermarriage, marriage. Tunataka utupatie wasichana wa Tanzania sababu tunaamini ni watamu na ni warembo. Hawa Wakenya wametuchosha na mangumi. Msichana Mkenya haswa Mbukusu. Mbukusu ukioa, lazima kuwe na unga.
Sasa
Kama kuna unga,
Shika pia kwa safe bwana. Sasa
Wacha Bukusu ajitetee.